Sasa wewe unataka kunitisha?
Wewe kuja na watu wa Nairobi.
Just because you have offices, we have funga, funga.
Ah, muweze kufungulia mafi kwa barabara alafu mseme tunyamaze.
Bro, funga.
Lazima tutaifunga.
Wacha bana.
Unajua tabia yenu, mmezoea kubully watu hapa.
Hiyo ndo yako na leo ndo sasa itakoma.
No, because mnaishi kwa nyumba mzuri alafu nafungulia maskini kinyesi kwa barabara.
Wacha tu nikwambie. Bro, 40 till you haina shida, block na ikirudi kwangu we will sue you.
We have to block this. Naona hii sewage. Nyinyi ndio mmefungulia kwenda kwa barabara na tunaifunga sasa hivi.
Oh, eh.
Tutaweka nini hapo? Nyinyi ndio mnaumiza sauti yote.
Ah, ah, sisi tumeimagine tumeipata hivyo.
Hii ni nyumba yenye mnaishi.
Eh.
Sewage yenu inaenda wapi?
Mimi hata sijui, unajua mahali hayuko sasa sielewi.
Maafisa wetu wanakuja saa hii, wataenda na wewe
Hawa wanaenda na mimi kwa nini?
kwa sababu ya hii.
Sasa walinunua.
So hamjaivuruta sewage.
Ah, ah.
Nyinyi ndio hao mmechafua kwa barabara.
Sasa tumesha.
Hiyo kinyesi, hii ni kinyesi.
So okay.
Unaona hii ni raw sewer kinyesi. Hii ni kinyesi, waseme kwamba tunawaonea. Hii ni kinyesi. So unaona hiyo ni mafi hiyo, fresh sewer. Ndio inatokea hapo kwa barabara, ina flow daily. Yaani nyinyi tu mko comfortable, hamjaivuruta. Hii inafaa ivurutwe. Inafaa ivurutwe, si kwenda na hii pipe mmeweka hapa tunaifunika leo. Si unaona ndio hiyo? Tutawachukulia hatua kwa kuchafua mazingira. Na mwenye ako responsible ni wewe. So maafisa wetu wataenda na wewe, kesho upelekwe kotini.
Mimi niko responsible aje kwani?
Pigia mamako mwambie akuje. Nobody is supposed to discharge raw sewer to the storm water drainage system.
We did not. We did not.
This is raw sewer, my brother.
It is passing through my house, bro. Mbona uelewi kutukamata sasa hiyo?
So mbona imezima wakati tumeongelesha?
So muhara yote ilikuwa yetu.
Mbona imezima?
Ngoja nikuulize. We have rights the way you say, the same way you have rights, with the same way you have rights.
Ha? Ha. Ndio nakwambia hivi.
Lakini ati oh, sisi ndo tumedivert. Where did sewage come from?
Ndio eh? Amekuja na kiburi na hii ndio tabia wanakuanga nayo. Wanatesa maskini kwa sababu wako na pesa. You know, this is a problem of having money and you discharge raw sewer to the poor people who cannot afford even 3 meals a day.
But this
Hapa ni South C, mahala ambapo mtu amejenga nyumba vizuri. This is a good house. Lakini sewage aliona wacha ekea wananchi kuja kwa barabara, storm water, uchafu yote ya kitchen ndio hii hapa. Na it's something that has been happening for more than huyu ndugu ameniambia alikuja hapa 36 years ago. For more than 6 years it has been happening, but it has been in existence for more than 30 years. So today we are going to bring it to an end. Tutaifunga, tuweke cement hapo, alafu tuifunike, atafute exhauster ikuje ivute kinyesi yake ipeleke Ruai, kwa sababu ukiangalia ile ni raw sewer ile. This is raw sewer kinyesi. Hii yote ni kinyesi na hii ni tissue. All this is waste. Na hapa ni mahali ambapo watu wanaishi vizuri, watu wamenunua retirement home zao, alafu jirani mmoja ameamua kuwatesa na kinyesi yake kuja kwa barabara. When it rains, it floods. Ideally, this is storm water drainage system. This for storm water, not for raw sewer. But what they have connected to the road is raw sewer, and they are aware. The owner of this premises is aware. His daughter is aware. The family is aware. And they know what they are doing is illegal, but because they want to avoid spending money, they have opted to discharge that raw sewer to the road. Ukiangalia kule ni hospitali. This is a residential ambao wanahitaji kuishi mazingira safi. But what we are seeing here is all raw sewer. Na hii yote hata hii tumekanyaga, hii ni kinyesi hii. So lazima leo tuchukue hatua. We bring this to an end. This must be brought to an end. Na tusipozuia hii, na sio hapa tu, Nairobi yote kuna watu wanafungulia sewer, hawataki kulipa exhauster ibebe, hawataki kulipa drainage system ikuwe connected to Nairobi water sewer system, their sewer, so they have opted to use shortcuts. Na huyu pia tutamchukulia hatua. Kuna mtu amefungulia sewage literally to the storm water drainage system. Nilikuwa nataka unipate watu wenu wakuje kwanza wafunike hiyo sewer, alafu aulize sewer yake amelipia. Secondly, inafaa ivutwe na septic na nini machine na exhauster. Ameconnect kwenda direct kwenda kwa barabara, ina run on a daily basis. Nataka huyu mtu ashikwe. Na kutumia pin location Nataka watu wenu wakuje saa hii saa hii. What we do is this.
Lakini leo kusema sisi hatuna septic kama huyu ana issue.
Our team from water will come and assess anybody ambaye ana discharge, na environment team they will also come. Anybody ambaye ana discharge sewer atafungiwa.
But Mosiria, you're not answering our main problems. Unajua hata wewe ni wacha nikueleze.
You see, nimekujibu hivi, nimekuambia hivi, our team from water will come here.
Hiyo sijakataa.
They will advise each and every person when you handle sewer system. Our team from environment will also come here. They will also advise on environmental aspects because ideally kama umejenga nyumba lazima ujue mahali sewage itaenda. You either provide a septic or you connect to the sewer system.
Nimekuelewa, bro. Please answer my question pia. Unajua tumeshakuelewa yako. Answer ours. Nimekwambia hii nyumba has been built 1977. This issue ya maji kutoka and it has to discharge.
Hiyo sewage yenu, acha kusema maji, sewage.
Haina issue. Where is this issue coming from? Where is the sewage? Why is it blocked? From where is it blocked?
Nobody is supposed to discharge raw sewer to the storm water drainage system.
What We did not. We did not.
This is raw sewer, my brother.
It is passing through my house, bro.
Mbona imezima wakati tumeongelesha?
Kukamata sasa hiyo. So muhara yote ilikuwa hivyo.
Mbona imezima?
Ngoja nikuulize.
Silikuwa inatoka? Mbona imezima baada ya sisi kuongea na nyinyi?
Kesho ndio nakueleza, kesho hiyo drainage comes back to me. Wacha tu nikueleze.
Wacha nikwambie ndugu, msikuwe mnacheza vipindi hapa na mlikuwa mmefungulia vipindi.
Hata ni mzuri leo tumedocument. Hata ni mzuri, si kipindi kueleze bro.
Eh?
Kesho hiyo muharo irudi kwa hii nyumba. Hii overflow.
Hebu nisaidie hiyo simu tujue where our team is.
Hey, wacha bana. Everyone knows here the sewage line has been diverted. Huwezi kujua kutu enforce ya kitu nyinyi ndio mnaleta.
That's why nimekuambia hivi.
Wewe usikasirishe bana bro.
Pigia jamaa anaitwa
We have rights the same way you have rights. It's the same way we have rights.
Ndio nakwambia hivi.
Lakini ati oh, sisi ndio tumedivert. Where did sewage come from?
Ndio nimekuambia hivi.
Hata ni mzuri leo umekuja na sauti hii.
Unajua shida ya huyu jamaa ni kusikia ndiye hataki kusikia.
Wewe wacha. No.
Nimemwambia our team from Nairobi Water is coming to address the issue of the sewer.
We are frustrated, bro. Till then.
But again,
Till then. Bro.
nobody is allowed to discharge sewer to the environment.
Mosiria. Mosiria. Till then. Till then. Till you establish where the problem is, please do not enforce anything here. Nakueleza tu ukweli.
No, we have to block this.
Till you haina shida block na ikirudi kwangu we will sue you.
It's okay.
Hiyo tu, lakini usitutishe ati tuna enforce na the problem came from you guys.
You will sue who?
Wacha bana. Huwezi sema hii nyumba haina sewage line. That is very wrong. Bro. Alafu unakuja unaingia kwa nyumba za watu, you harass people from your mistakes.
Boss, no. Our work is very clear.
Unanielewa?
Nobody is supposed to discharge raw sewer to the environment.
But why would you harass someone because of your mistakes?
It doesn't matter. Listen to me, my brother.
Why?
If your house has no sewer, vacate from it.
Wewe, we will establish you.
Or do a septic tank.
Wewe pigia mtu, we will establish.
Achana huyo jamaa. Wacha officers wakuje.
Usitishe bana bro.
What do you mean sewer? Sewer ndio hii.
Halo, niaje?
Wacha, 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 wacha.
Mko wapi?
Wewe mpaka tu establish, hatuongei na wewe.
Mko wapi?
Wewe wacha bana bro.
Sewer ndio hii.
Ha?
Sewer ndio hii.
Na
Bro, lakini vile mnakuja hiyo haitembei.
watume wakuje hapa mbio mbio.
You know why I'm getting mad? You know why I'm getting mad?
Yeah.
What the fuck is this, bro?
No.
Hii si sewage. Hii si line.
Watume saa hii.
Wewe kwenda bana.
You're only doing it for the camera.
Wewe ulikuja hapa, did you come for facts?
Hapana, you only bana
Nimekuambia hivi mara ya kwanza.
Usitutishe, usitutishe.
Sasa wewe unataka kunitisha?
wewe kuja na watu wa Nairobi.
Just because you have offices we have.
Ah, muweze kufungulia mafi kwa barabara alafu mseme tunyamaze.
Funga, funga. Bro, funga.
Lazima tutaifunga.
Wewe wacha bana.
Maisha sio
Unajua tabia yenu mmezoea kubully watu hapa.
Hiyo ndio yako na leo ndo sasa itakoma.
No, because mnaishi kwa nyumba mzuri alafu nafungulia maskini kinyesi kwa barabara.
Wacha tu nikwambie. Bro, 42 years, wewe nisikize. 42 years.
No, I cannot engage someone who doesn't understand.
Mimi nimezaliwa hapa. How old do I look?
Hey, it has to be understood that this is a house, you cannot construct a good house and you have not provided where your sewer is going.
How old do I look? Unanielewa? Huwezi niambia huna sewage line. Hata haja establish fact. Unanielewa? Au usinishike, usinishike.
kuja uone sewer. Kuja uone sewer.
Usinishike.
Hmm?
Ah, tatu.
No.
Kumbuka Mosiria.
Ile ongea na bosi yako.
You know this guy, unajua shida ya huyu jamaa, shida ya huyu jamaa amekuja na kiburi.
Ongea na bosi yako.
Eh? Amekuja na kiburi na hii ndio tabia wanakuanga nayo. Wanatesa maskini kwa sababu wako na pesa. You know this is the problem of having money and you discharge raw sewer to the poor people. Wakati unajenga nyumba kama hii, you must provide where your sewer is going. Eh? You have to provide where your sewer is going because that's something that is expected. It's not about being there for the last 30 years. It's about where do you take your sewer for those 30 years? Where is the sewer going? You must provide a septic tank or connect to the sewer. No, let's not start defending someone ati kwa sababu yeye amekaa for 30 years ati kinyesi amekuwa akiweka kwa barabara. So sisi tumruhusu aendelee kuweka kinyesi kwa barabara?
Sijasema hivyo lakini
No, that's what you are advocating for. And for now it has to be blocked so that hiyo kinyesi yake irudi ndani ndiye atafuta aenda avurute.
Yeah, but come on, people who understand this.
Nimeita watu wa Nairobi Water wa sewer system wakuje hapa. We establish the cause of this. Lakini kitu ya kwanza tumepata sewage inatoka wapi? Kwa hii nyumba, na tumepiga simu na ikazimwa. Why can't you allow the expert to come on the ground and advise?
Let them come.
And again, nobody should discharge sewer to the environment.
Lakini wewe wacha tumalize hivi. Mosiria, pole.
No.
Fanya hivi.
Lakini hata wewe ukituambia no, sisi ndo residents, ukituambia no, what do you mean?
No, what I've said is this.
Tunakueleza, please establish, let the people come. Unajua ni nzuri hata leo hapa, bro.
Wakati umekuja nimekwambia aje?
Tukichora drainage hivi, tujue Rashid, mama huyu ameblock, huyu ametoka. Then we can establish who is till then. Till then, usiri
Nimeita watu wa Nairobi Water Technical Officers.
Hiyo tumekubaliana, bro. I'm just advising you as a resident.
That's what I want to tell you is this. Huh? Unaona hii drainage system ambayo iko hapa. I know Nairobi is growing. The way it was designed, right now the population is growing.
Growing.
And the sewer line is small.
Small.
But that one does not give anybody a permission to discharge sewer to the environment.
So if the letters were written to you and you don't now usipojibu, ngoja tu nikueleze hata wewe.
Hiyo ni kitu tunaona. But nataka nikueleze hii maswali yote because I also need the technical officers to come here and respond to you.
Yes.
Can we give them time, because I've called them, so that you have a sit down with them, they give you the answers?
100%. We have no problem with that.
Because again here we have to protect the public and we have to protect the residents.
Kabisa. Sawa.
Because hii kinyesi ikitoka hapa, hata hao inzi wanaingia kwa nyumba zenu hiyo uchafu.
So let's agree on one thing. Let's agree on one thing. The day they
We sit with the residents and understand their problems.
Bro, issue is hata si drainage peke yake.
Even the roads, have seen the potholes.
Sasa hata wacha roads, unaweza sisi tuangalie ile yenu as a Nairobi County. Unaelewa? Hakuna order, bro.
Order.
Pale mtu anapika chapati kwa mtaro. Unaelewa? Ukienda tu hapa 200 meters, bro. Kesho mtu anaweza kuja afungue kichoto hapa. Unaelewa?
Wana, akana.
Without anything. Tuseme tu ukweli. Wacha mambo ya drainage peke yake. There is no order, bro. Hapa we have more than 13 14,000 residents living in South C. Unaelewa? These people one way or the other contribute.
And how did those people get a permission to set up those structures?
Sasa unaona, you see now. That is, ndio nakueleza hakuna order.
That's something I'm also asking.
We all
Unajua sasa mimi niko kwa ground kwa sababu kazi yangu siku hizi ni kuja na kusikiza wananchi na kufanya nini? Kuambia wale responsible chief officers, mawaziri wafanye nini? Wakuje wa sort the problem. Nimesikia ni kama hapa chini inafaa kuwa na storm water drainage on this other side, which is not there. I've been here to South C wakati kulinyesha last time kukawa kuwa na floods. Mimi mwenyewe nilishuhudia ile shida ilikuwa hapa. And right now kuna nini upgrade ya sewer ya Nairobi yote. Through this collaboration agreement between the county government and the national government inaenda kusort all this problem. Ukienda kama Kilimani, already they have started. South C, I know engineers will be here and solve this problem. Because again, unajua wananchi,
The sooner the better.
what they want is service. They don't want to know where money is coming from provided they pay taxes.
Kabisa.
So nimewasikiza. Nimewasikiza wananchi. Unajua kazi yangu ni citizen engagement. Na kuengage wananchi.